Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Unaweza kuona hapa hii ni logo ya Crown Media au Crown FM. Tutajaribu kuangalia tekniki ambayo iliweza kutumika ili kuweza kutengeneza logo kama hii. Ninachokuangazia au ninachokuonyesha hapa, najaribu kukuonyesha tools na njia tofauti tofauti au tekniki ambazo ziliweza kutumika au ziliweza kutumiwa na creative designer ili kuweza kupata logo kama hii. Naomba unifuatilie hatua kwa hatua ili tuweze kuona ni jinsi gani tunavyoweza kutengeneza kitu kama hiki. Alichokifanya hapa ni kwamba tutakuja kufungua tab nyingine au new document hapa. Tutafungua new document. Mimi tayari nimeshatengeneza document yangu. Sawa? Na tukumbuke kwamba hii logo imeundwa na grid. Grid, tukisema grid ni mfumo wa mistari, sawa? Au ni muunganiko wa mistari inayokuwa kwenye mfumo wa row and column. Sawa? Si unanielewa vizuri? Ndio grid. Kama unaweza kuona hapa kuna mistari ambayo imesimama, kuna mistari mingine imelala hivi. Hizi ndio grid. Kwa hiyo hii logo tutakuja kuanza kutengeneza kwanza, kuanza kutengeneza grid yetu. Grid ni mistari ambayo inakuwa imesimama na iliyolala ili kuweza kutengeneza idea ya kuunda shape fulani. Si umenielewa vizuri? Sawa. Utakachokifanya hapa, utachukua ili kuweza kutengeneza grid, utakuja kuchukua pen tool yako, ndio inayotumika sana kutengeneza logo za aina ya grid. Tutatumia sana pen tool. Kwa hapa utakuja utaweka point yako. Utaweka point hapa. Baada ya hapo utakuja kuongeza stroke width. Kuongeza stroke width maana yake nitakuja kuweka 27, nitakuja kuongeza, nitaweka 27 hapa. Nitaweka 27. Baada ya hapo nitaduplicate. Kuduplicate ni very simple, nisikilize kwa makini. Kuduplicate ni very simple kwenye programu yako ya Adobe Illustrator. Utakachokifanya, shikilia Alt kwenye keyboard. Ukishashikilia Alt, tumia left click, bonyeza bila kuachia, alafu drag mbele hapa, weka umbali ambao utafanana na hiyo ukubwa wa stroke yako, kadiria tu mpaka hapa, nitaachia. Baada ya hapo utashikilia control bila kuiachia, alafu utabonyeza herufi D, dada D, 1 2 4 yo 5 6. Nitaweka mistari 6 hii hapa kama unaweza kuona. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitaselect zote hizi line kwa sababu hizi line zipo katika mfumo wa stroke, sawa? Ili tuweze kuziedit stroke zetu na ziweze kuunda shape, lazima kwanza tuziconvert zitoke katika hali ya shape, zitoke katika hali ya stroke kuja kwenye shape. Kwa maana yake hapa kitu, yani concept kubwa kwamba hizi ni stroke, hizi line ni stroke. Kwa hiyo ili tuweze kuzitumia kwenye utengenezaji wa maumbo au utengenezaji wa logo lazima ziwe editable. Kwa hiyo tutaziconvert kutoka kwenye hii stroke kuja kwenye kuwa shape. Kwa hiyo utakachokifanya, utaselect zote hizi line zako au stroke zako. Baada ya hapo utakuja kwenye object. Ukishakuja kwenye object hapa, utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa path, then utakuja kuchagua hii sehemu iliyoandikwa outline stroke hii hapa. Baada ya hapo tayari hizi line zako au hizi stroke zako zitakuwa editable, maana yake sio stroke tena, maana yake tayari zimeshakuwa shape. Baada ya hapo nitakachokifanya nita rotate hivi. Nita rotate hivi mpaka hapa. Baada ya hapo nataka ni reflect, maana yake nataka mistari iangalie huku na mingine iangalie huku. Ili kuweza kuireflect nataka hii ni reflect. Nitabonyeza hivi, nita select. Oh, hapo kuna kimstari tukitoe. Nita select hivi, kisha kwanza nitazigroup hiyo mistari, nitaigroup pamoja. Nitakuja kwenye object, then nitakuja sehemu object, then nitakuja sehemu ya group. Kuigroup maana yake hivi vyote viwe kitu kimoja, ndio maana yake, kwa sababu mistari ilikuwa mmoja mmoja, nimegroup ili iweze kuwa kitu kimoja. Baada ya hapo nita right click, kisha nitakuja sehemu ya transform, then nitasema reflect. Umeona imereflect kwa huku, ili mradi ile ya kwanza ibaki. Unaona hii ramani yake, ili ya kwanza ilikuwa imeangalia huku, ya pili itaangalia huku. Kwa hiyo hapa nitasema copy. Kwa hiyo itatengeneza kitu kama hiki hapa. Umeelewa vizuri?
Baada ya hapo nitakachokifanya ni kwamba, nisikilize, nitakachokifanya nitaselect vitu vyote hivi, kisha nitachukua shape builder tool ili kuja kuweza kuchora mchoro au kuja kutengeneza sasa shape unayohitaji mimi, kuja kuunganisha hizo line ili kuweza kuunda shape ninayoitaka. Sawa? Kwa nitakachokifanya hapa ni kwamba hivi, hapa nitaweka rangi nyeusi ili nikiwa nachora basi itokee rangi nyeusi. Nitakachokifanya hapo, nitaanza hapa, nitaanza hapa, nitaunganisha hapa, nitaunganisha hapa, nitaunganisha hapa, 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 kama unaweza kuona hivi. Umeona, very simple. Utumie nguvu wala nini, unaunganisha tu hapa. Ni idea au ni concept lazima uwe nayo kichwani kwanza. Umeonielewa? Ni idea ambayo au ni concept ambayo lazima uwe nayo kichwani. Sio, umenielewa vizuri? Nimechora hapo au unaona imekaa vibaya kidogo, tutakuja kuianzia hapa. Sio mbaya, tutaianzia tu hapa. Tutaianzia hapa mpaka hapa. Tutaanzia hapa kutengeneza tu ile ramani, na hapa tutakuja tu hapa, tutaunganisha hapa hivi hivi, tutakuja mpaka hapa. Umeona? Hivi mpaka hapa, sawa. Na huku nitafanya hivi mpaka huku, na hapa nitafanya hivi mpaka hapa. Baada ya hapo kila kitu kimeshakaa vizuri. Nitakachokifanya, nitakuja kuchukua move tool yangu, nitakuja kuselect hii shape. Unaona imeunganika kama unaweza kuona. Sasa utakachokifanya, utakuja hapa ili kwa sababu tuligroup mwanzo, sawa? Kwa hiyo tuta ungroup ili kila kitu kijitegemee, ili shape yetu ambayo tumeitengeneza ijitegemee pia. Utakuja hapa kwenye object, then utasema ungroup hapa. Ukisha ungroup, maana yake tutapata shape yetu hii itakuwa imebaki moja. Kwa hiyo ukiona kama bado umeng'ang'ania tu, utakachokifanya utakuja tena ku ungroup tena, utakuja hapa kwenye object uta ungroup tena. Kwa hiyo utapata kitu kama hiki hapa. Hizi nyingine utazifuta. Hizi nyingine utazifuta, itabaki kitu kama hiki hapa. Kwa hapa tulipobakia sasa ni kitu kidogo. Utakachokifanya, utakuja kuchukua shape yako, utakuja kuchora rectangle, utakuja kuchora rectangle yako hivi, utakuja kuchora rectangle yako, utaikuza hivi, shanielewa. Utakuja kuchora hivi, umeona, utachora hivi, si umenielewa mpaka hapo? Baada ya hapo utakachokifanya, utafanya hivi, utaselect zote, very simple. Utakuja kuchukua hii hapa shape builder tool, utaunganisha hivi vipande hivi hapa, utaunganisha hapa, utaunganisha hiki utakitoa, hiki utakitoa, utakuza hiki utakitoa hiki, na hiki utakitoa, hiki utakifuta na hiki utakifuta. Umeweza kuona? Baada ya hapo sasa utakachokifanya, utakuja kuchukua hii hapa pen tool yako, utaweka pointi hapa. Kwanza utachukua rula hii hapa, utaileta mpaka hapa. Umeweza kuona? Utaileta mpaka hapa. Baada ya hapo utachukua rula, utachukua hii hapa pen tool yako, utahakikisha unakuja kuweka pointi hapa, unakuja kuja kuweka pointi tena hapa, ili mradi lengo langu nipate kukata eneo hili hapa, hapa kwenye maungio, hapa kwenye maungio, hapa kwenye maungio, na huku hivyo hivyo nitachukua hii, nitakuja kuweka hapa. Oh, sorry. Hapa itabidi kwanza hii stroke yetu iwe na width.
Kwa sababu unaona hii imekuwa line tu, haina stroke. Tutaongeza stroke hapo, tutaifanya tuipunguze hii hapa. Yes, baada ya hapo tutaicopy, tutaiduplicate hii, tutaileta huku mpaka hapa, kisha tutaselect zote. Tutakuja kuchukua hii shape builder tool. Umeona, tutaitoa hii, tutaitoa hiki, hiki na hiki. Baada hapo tutafuta hivi, tutaifuta, tutafuta hii line ambayo inatumika tu kuja kuslice hapa, tutafuta hiki, tutafuta na hili eneo la hapa tutalifuta, na hiki kipande cha huku tutavifuta. Baada ya hapo unaweza ukaja ukakata tena, ukachukua stroke yako, ukaja kuchora line yako hapa. Kuchora line ili kuweza ikusaidie kuslice. Utakuja kuchukua shape builder tool yako, utakuja kuslice kipande hiki hapa, utakitoa. Umeona, hii line utaifuta na hii line utaifuta. Kwa utapata kitu kama hiki hapa. Baada ya hapo utakuja kuchora rectangle yako ndogo ambayo inafanania hapa kwa chini, utapata shape kama hiki hapa. Baada ya hapo utakuja kubadilisha rangi, utaweka rangi ambayo ni njano. Utakuja kuweka rangi ambayo ni njano kama hivi. Unakuwa tayari umeshakamilisha logo yako ya Crown Media. Kwa hiyo ni tekniki fupi tu ambayo imeweza kutumika hapo. Kilichotumika sana ni zile stroke ili kuweza kujoin kutengeneza shape, lakini pia shape builder tool ndio tool ambayo inatumika kuunganisha line, kuunganisha au kuunganisha line kuweza kupata shape. Baada ya hapo unakuwa tumetumia pen tool. Pen tool kazi kubwa pen tool ni kuadi line ili tusaidie kukata au kuslice. Nafikiri utakuwa umenielewa zaidi na umejifunza kitu kupitia tutorial hii. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.